Mwaka huu basi ama msimu huu tunaweza tukaita kwa Simba Sport Club kwamba ni furaha kwao, tunaweza kusema hivyo, au ni bahati ambayo wanaipata, japokuwa wana fight kwa wao, wameweza kupata pointi zao tatu tatu za uhalali, pointi moja mbele Al Merrikh, lakini usishangae juzi zile pointi zikawa sio moja bali zikawa ni pointi tatu, na Al Merrikh wakanyang'anywa hata hiyo moja na zote kupewa Simba Sport Club. Kwa nini Simba Sport Club wapewe ushindi ama pointi tatu za mezani? Basi nitakusogezea story kamili kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Sauti ambayo unaisikia naitwa Sports Lady Rehema Hamisi. Nikushukuru tu kwa kuendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Lakini pia nichukue wasaa huu kuweza kukukumbusha kwamba kusubscribe ni kitu pekee. Hapo chini kwenye video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe kwa maandishi mekundu. Hakikisha kwamba unabonyeza and then itakujia kengele. Ile kengele pia unatakiwa ibonyeze mara moja ili ku turn on your notification, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata habari zetu pale tu ambapo tunaziweka. Habari zetu ni za uhakika na zenye kuaminika kwa asilimia kubwa sana. Bana, story kamili ni kwamba Simba huenda ikapata ushindi wa mezani dhidi ya Al Merrikh kutokana na timu hiyo ya Sudani kudaiwa kuwatumia wachezaji wawili ambao hawakupaswa kucheza katika mchezo baina yao uliochezwa jijini Khartoum Jumamosi iliyopita ambao uliisha kwa sare tasa. Taarifa za uhakika ambazo uongozi wa Simba umedai kuzinasa kutoka Sudani kwa ushindi wa nyaraka mbalimbali zimeonyesha kuwa wachezaji hao Ramadan Agab na mwingine ambaye jina lake wanalisaka walicheza mechi hiyo huku wakiwa wanatumikia adhabu ya kufungiwa miezi 6 waliopewa na chama cha soka Sudani SFA. Ushahidi wa barua ambayo Simba umeupata na kuionyesha Mwanaspoti nakala hiyo basi unaonyesha kuwa SFA iliwafungia wachezaji hao kwa muda wa miezi 6 kwa kosa la kusaini mikataba katika timu mbili tofauti, adhabu ambayo inaisha katikati ya Aprili. Hii ni nakala ya uamuzi. Kimsingi wachezaji hao wawili walisaini mikataba miwili tofauti na Al Merrikh pamoja na El Hilal na wamefungiwa kucheza kwa muda wa miezi 6. Barua hii ni ya katibu mkuu wa Al Merrikh ambayo walimpa kocha kwamba anaweza kuwatumia wachezaji wawili waliofungiwa. Wachezaji hao hawakucheza mechi yoyote Al Merrikh hadi sasa. Wamefungiwa kucheza hadi katikati ya Aprili. Wamefanya uamuzi wao wenyewe, alisema mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez. Ikiwa itabainika ni kweli kwamba Al Merrikh walichezesha wachezaji ambao hawakustahili kucheza, itaondolewa mashindanoni. Lakini pia timu itakayomchezesha mchezaji aliyesimamishwa na asiyeruhusiwa itahesabika imepoteza mchezo husika na moja kwa moja itaondolewa mashindanoni ikiwa kamati ya mashindano ya CAF itajiridhisha na hoja zitakazowasilishwa. Inasema kanuni ya 7. Hivyo basi kuna uwezekano mkubwa kwamba Simba Sport Club Al Merrikh wakanyang'anywa zile pointi 3 ambazo walizipata, lakini wakati huo huo basi Al Merrikh akaondolewa katika mashindano haya ya CAF Champion, ambapo ndo wachezaji hao inasemekana kwamba walicheza wawili hao tofauti basi ambao ni inasemekana basi pia katika habari zingine tumezinasa kwamba Al Merrikh imejumusha wachezaji watatu kwenye mechi ya Simba ingawa walifungiwa miezi 6 baada ya kusaini kandarasi na vilabu viwili tofauti, Al Hilal pamoja na Al Merrikh. Wachezaji hao basi ni Mohamed AlRashed, lakini Mahamoud, Ramadani Agabu, Baljit Khamis Mohamed ambao kweli walicheza na hivyo basi ndio ambavyo tunangojea basi kuona kwamba ni kweli itabainika. Kama ni kweli itabainika hivyo basi Simba Sport Club itajiongezea alama nyingine 2 na zitakuwa 3, hivyo atakuwa na alama 9 katika michezo yote mitatu. Bana, watu wanasemaje? Watu wamelipokea vipi swala hili? Huyu hapa anasema kwamba ujinga wenye uzito, makocha madaraja ya chini sana, bora arudishwe Hansi Poulsen kuliko haya bana. Naona anazungumzia ishu nzima ya kazi, lakini huyu hapa anasema kwamba naona watu wanazungumzia ngoja nitafute. Huyu hapa anasema kwamba wamekuja alali wa moto, wametoka kombe la dunia tukawakalisha sembuse wa Arabu pori hao. Huyu anasema kwamba sisi tunataka kupita kwa uwezo wetu, hatutaki pointi za bure. Sisi waliwachezesha kwa bahati mbaya, kafu wasameeni tu, mbona sisi tu melizika freshi tu, tutawaonyesha kazi wakija dana wacheze tena kama vipi. Huyu anasema kwamba sasa mbona unawastua, ungewaacha ili wapoteze game kirahisi. Lakini mwingine huyu anasema kwamba mimi peke yangu sijaelewa. Huyu anasema kwamba mkuu, taarifa haijakamilika vipi kama tuhuma ni za kweli, nini kitafuata? Ni kwamba watanyang'anywa, wataondolewa katika mashindano. Huyo anasema kwamba hivi kumbe unaweza kutranslate hata picha. Huyo anasema kwamba kaka, waliwajumuisha au ndo wanataka kuwa waweke katika next game. Kuna mtu kama yule Baljit alicheza, kama ni kweli alifungiwa basi itakuwa walijumuisha. Huyo anasema kwamba wanataka kufa kishujaa na ikiwezekana wamjumuishe na kocha waliyemfukuza. Sisi ni Simba, cha moto watakiona kwa Mkapa. Huyo anasema kwamba tena huyo wa jina Ramadhani Agabu ndiye yule jezi nambari 29 wa mipira ya kutenga na ni balaa sana. Huyu hapa anasema kwamba kaka, tunapata pointi za C au tuzisubiri kidogo. Huyu hapa anasema kwamba mwanangu wa usalama wa taifa au mbona hizi habari unazipata vipi? Huyu mwingine anasema kwamba Kachero umesahau ulivyo. Haya bwana. Huyu hapa anasema kwamba unataka kutuambiaje sasa kuwa Simba atapewa ushindi wa mezani? Of course yes, kama ikibainika kwamba ni kweli. Huyu hapa anasema kwamba jamani, someni caption vizuri mwelewe, sio mnakurupuka tu kujibu. Al Merrikh walichezesha wachezaji watatu kwenye mechi yetu tuliocheza nao kwao, ambao wachezaji hao wana mgogoro wa kusaini timu mbili. Hivyo basi kuna uwezekano Simba Sport Club wakapewa pointi 3 zote za ugenini. Sijui nimekosea au vipi. Walicheza mechi iliyoisha au wanakuja kucheza? Haya bana, mimi niwaambie tu kwamba ni kwamba hiyo mechi walicheza, ndivyo habari inavyo tetesi zinavyosema. Tusubiri basi kuona kwamba itakuwa vipi and then tutajua kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Lakini pia nikukumbushe kwamba Simba Sport Club Jumatano atakuwa na mchezo saa 1 kamili za usiku dhidi ya Tanzania Prison, Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwendelezo wa stories zingine tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi, endelea kutufuatilia.